Sasa twende moja kwa moja tukamsikilize mwenyekiti wa bodi ya KMC akizungumza baada ya kumtambulisha kocha Julio.
Bodi ilipokea taarifa ya mwenendo wa namna timu yetu ya KMC inavyoendelea sasa katika ligi kuu ya Premier inayoendelea, na baada ya mjadala mrefu bodi imeamua yafuatayo. Kwanza, bodi kwa uamuzi imeamua kuvunja mkataba na kocha wetu ambaye amekuwa akifundisha timu hii toka msimu huu wa ligi uanze, ndugu yetu Thierry Hitimana. Tumekuwa naye kwa muda mrefu, tumejadiliana naye mambo mengi kuhusu mwenendo wa timu, lakini bodi imeridhika kwamba uwepo wake kwenye KMC badala ya kuipandisha ameendelea kuishusha, kwa maana ameshindwa kutengeneza umoja kwenye timu. Kwa kukosekana umoja, wachezaji wamekuwa hawajitumi, na kwa kuwa hawajitumi wamekuwa na matokeo mabaya kiwanjani, na kwa matokeo hayo mabaya yameifanya timu yetu iwe katika hali ngumu. Sasa kutokana na hali hiyo, tumeona tufanye maamuzi magumu, tuachane naye rasmi, lakini sio yeye peke yake. Bodi imeamua vile vile benchi la ufundi lote kuanzia leo halitakuwa katika uendeshaji wa timu ya KMC FC.